Huyu ndio shangazi yako?
Amekosea namba. Kweli? Kakosea namba dadi. Dadi, kweli tena amekosea namba. Simjui.
Sasa nataka unipeleke kwa huyu shangazi yako.
Ni mkoani. Mkoani. Tuwezi kwenda.
Hivi wewe Naomi unanionaje mimi? Hivi wewe unaniona kama mimi zumbukuku eh? Yaani wewe unanichukuliaje mimi? Unaniona mimi kama sina akili? Huyu yuko mkoani?
Morogoro ndani ndani kabisa kule kijijini. Ndani ndani.
Ah. Kwa hiyo wewe ulitoka Morogoro, shangazi yako anaumwa yuko Morogoro. Mara kaka yako.
Ah, yule ni mtoto. Sijui.
Naomi, nilishapata maumivu sana kwenye haya maisha ya ndoa. Nilishapata maumivu sana kwenye mapenzi. Na nilikwambia na unajua kila kitu kilichotokea kwa mke wangu. Sasa basi, nataka unipeleke kwa huyo mtu.
Mbali, siwezi kufika. Nani?
Mkono mpenzi kwenye moyo wangu shika, uone unavyokwenda mbio, nisipokuona hata dakika. Uniliwaze kwa tenzi za mapenzi ukipita, show me meaning for mapenzi, mapenzi, mapenzi. Love me again, ah, ah, love me again.
Ah, huyu kijana si ndio yule mara ya kwanza nakutana na wewe? Nimemuona huyu. Si ndio huyu? Kwa hiyo huyu ndio shangazi yako, si ndio? Eh? Huyu ndio alikuja kulala kwake. Na huyu ndio aliyekuwa anakuja kumtibia, kumuuguza, si ndio?
Hapana dadi. Dadi, nakuomba. Nakuomba turudi nyumbani tutazungumza haya na utanielewa tu. Unavyoongea hapa ni kama unanidhalilisha.
Naomi, mimi nakudhalilisha? Au wewe ndio unaniona mimi mwenda wazimu mbele za watu? Nakudhalilisha nini? Afu tukazungumzia wapi? Nahitaji kuyamaliza hapa hapa.
Umesema Devu, usipende kumfokea demu wangu kama hivyo yani. Mimi ndio mwanaume wake. Kabla hajaja kukaa kwako, alikuwa anaishi kwangu. Na kweli ni kwamba utabaki kuwa sponsor tu. Wewe unamwaga mahela tu. Afu sisi tuna enjoy life tu kama hivi. Sikia, umehitaji kujua ukweli na tumeshakwambia ukweli. Kwa hiyo hapa sasa kelele. Kama vipi wewe sepa tu.
Zumba, hebu nyamaza huko.
Nawezaje kukaa kimya kama hivyo? Huo ni uongo au kweli nauzungumza? Hebu sikiliza mzee. Yaani hapa hakuna hata kitu kimoja ambacho ni cha uongo. Huyu demu unayemuona mimi ndio nimemsomesha. Yaani wewe sasa hivi ndio unaona mkeo yani. Umeelewa? Na huyu mwanamke hata kama umpe nini yani hawezi kuridhika na hawezi kutoka kwangu. Mimi nilisema fresh tu kwa sababu wewe sponsor upo nini, maana tuna share baridi tu. Siku moja kwako, siku moja kwangu. Alafu unakuja nyumbani kwangu unaanza kufoka foka, unaongea ongea, unarushia steam unajua.
Zumba, nyamaza. Nyamaza basi Zumba, kama unanifanyia hivi. Kwani mimi nimekukosea nini unafanya yote haya? Kwani umeshindwa kunyamaza?
Afu nyamaza ikaaba. Mimi siongei na wewe. Naongea na huyu bahasha yako, umeelewa eh? Alafu wewe mzee, yaani usijione mwanangu unatoa sana pesa kujiona kwamba wewe ndio mwamba au vipi? Hata kama umpe nini yani, atarudi kwangu tu kwa mwamba. Oya, mimi nanyoosha mwanangu ile ile. Napeleka speed 120, sio wenyewe watu wenye vitambi kimoja chali.
Thank you.
Tano, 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 tano. Zumba, kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanifanyia hivi kwenye maisha yangu? Nimekukosea nini mimi wewe? Nimekukosea kitu gani kikubwa hasa mpaka unanifanyia yote haya? Yaani unanidhalilisha kiasi hichi. Nilifanya kila unachoniambia kwenye maisha yako. Nilipigana na kila hali na wewe. Leo unakuja kunifanyia hivi wewe mimi. Na haya yote umeyasababisha wewe Zumba. Napita yote haya mimi kwa sababu yako wewe. Kila unachosema kwenye maisha yako nilikuwa nafanya. Kiwe kibaya, kiwe kizuri. Leo unakuja kunidhalilisha mimi kiasi hichi. Kwa nini unaharibia maisha yangu? Kwa nini? Kwa nini wanaume hamna shukrani lakini? Basi ungelizika hata na vile nilivyokuwa nimekufanyia huko nyuma. Ukanishukuru hata kwa hivyo. Unakuja kunidhalilisha kiasi hichi mimi. Unanitoa kwa mwanaume niliyempenda, mwanaume alionipa kila kitu kwenye maisha yangu. Zumba. Ungenipa hata heshima yangu japo kidogo tu kama mwanamke wako wa nyuma. Kwa nini umeniharibia furaha yangu?
Naomi, furaha gani unaizungumzia baada ya kupata pesa? Eh? Yaani hii ndiyo malipo kwa yale yote ambayo umeyafanya. Haya ndiyo malipo yake. Enjoy your life.
Zumba. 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 Nakuchukia. Nakuchukia leo mpaka hela. Nakuchukia Zumba. Zumba nakuchukia. Nakuchukia sana mimi Zumba.
Mdogo wangu, njoo nisaidie, naumia, njoo niokoe, naumia mdogo wangu, njoo nisaidie, njoo nisaidie, njoo nisaidie.
Dada. Dada. Dada, kwani uko wapi dada yangu?
Baby. Sorry. Una uhakika kwamba hili wazo letu litafanikiwa kweli?
Ondoa wasiwasi John. Mimi naamini kila kitu kitaenda sawa. Alafu sasa hivi tuko watu watatu, hivyo tutahakikisha Suzy anaingia kwenye mikono ya polisi.
Kiukweli mimi simuamini kabisa King. Yaani nafikiria kama kweli anaweza kutusaidia au aliongea vile ili kutupa matumaini tu.
King kwa sasa amebadilika. Mimi na imani hivyo, kwa sababu nimemwona kabisa kwenye macho yake anataka Suzy aingie kwenye mikono ya polisi. Tumpe imani tu John, kila kitu kitakuwa sawa, kwa sababu hata sisi tunahitaji msaada wake pia.
Sawa, mimi sipingi kuhusu hilo mpenzi, ila ni vile tu unakuwa na wasiwasi. Unajua wanasemaga kuwa mtu akizoea kufanya ubaya au kufanya mambo ambayo sio mazuri, sio rahisi kubadilika. Lakini kama ndio hivyo basi ni sawa. Mimi nimefurahi pia. Kama tumeamua kushirikiana ili kuhakikisha kwamba huyu mtu ambaye ameyatenda haya maovu anakamatwa, basi hilo ni jambo zuri. Nafikiri ni sawa.
John, unafanya nini? Hivi unafikiri baba akitukuta hapa itakuwaje sasa?
Sandra, come on. Wewe unaenda kuwa mke wangu siku si nyingi. Kwani akitukuta hapa kuna tatizo gani? Mimi nataka kukuchum tu.
John, sio hapa, twende chumbani.
No. No. Mimi nataka hapa hapa. Sandra. Hey. Hey. Are you okay? Sandra, are you okay?
Yeah, niko sawa. Ni tumbo tu, kwa najisikia vibaya. Hata hivyo najisikia nauma sijui.
Una mimba? Wait. No, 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 no. Usiniambie kuwa una mimba.
Hapana. Nahisi tu hapana. Sio hivyo. Kwa nini unafikiria hivyo? Labda tu ni homa, maana nilikuwa sijisikii vizuri tangia asubuhi.
Basi itabidi kesho tuamkie hospitali ili tuende tukajue ni nini. Lakini kwa hizi dalili ni dalili za mimba.
Sawa.